Pamoja nami Yohana mlango wa 6 na mstari wa kwanza. Yohana mlango wa 6 na mstari wa kwanza. Na Biblia inasema hivi, natasoma katika tafsiri ya NIV na inasema hivi: Sometime after this, Jesus crossed to the far shore of the Sea of Galilee, and a great crowd of people followed him because they saw the signs he had performed by healing the sick. Verse 3. Then Jesus went up on a mountainside and sat down with his disciples. Verse 4. The Jewish Passover festival was near. When Jesus looked up and saw a great cloud coming towards him, he said to Philip, "Where shall we buy bread for these people to eat?" He asked this only to test him, for he already had in mind what he was going to do. Philip answered him, "It would take more than half a year's wage to buy enough bread for each one of to have a bite." Verse 8, another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, spoke up, "Here is a boy with 5 small barley bread loaves and 2 small fish. But how far will they go among so many?" Verse 10, Jesus said, "Have people sit down." There was plenty of grass in that place, and they sat down. About 5,000 men were there. Jesus then took the loaves, gave thanks, and distributed to those who were seated as such as they wanted. He did the same with the fish. When they had all had enough to eat, he said to his disciples, "Gather the pieces that are left over. Let nothing be wasted." Itarudia. When they had all had enough to eat, he said to his disciples, "Gather the pieces that are left over. Let nothing be wasted. Let nothing be wasted. Gather the pieces that are left over. Let nothing be wasted." Praise the name of the Lord. Wakati tunaposoma maandiko haya, Biblia inatuelezea kwamba Yesu alitenda mambo mengi na akatenda ishara na miujiza mingi, akiwaponya wale ambao walikuwa wanaugua na magonjwa, akiwainua wale ambao walikuwa wamezishwa na hali, na wengi waliweza kufuata Yesu, akawafufua waliokuwa wamekufa, na wale ambao hawakuwa na tumaini wakaweza kuwa na tumaini, wale ambao walikuwa wamevunjika mioyo, Yesu katika huduma yake akapata kuwainua. Na katika jambo hili watu wengi waliweza kufuata Yesu wakisikiliza ujumbe na mafundisho ambayo Yesu alikuwa anayafundisha ambayo yanahusiana na ufalme wa Mungu. Na wakati Yesu alipoendelea kufundisha kuhusiana na ufalme wa Mungu na kueleza kusudi lake la kutuma hapa duniani na Mungu jinsi lilivyokuwa ili kutimiza wajibu wake, watu wengi wakawa wanamfuata. Wale ambao walikuwa wanamfuata kwa sababu walikuwa wanataka kushuhudia tu miujiza ambao alikuwa anatenda. Kuna wengine walikuwa wanamfuata kwa sababu walikuwa wanataka kuhudumiwa na Yesu. Na kwa hivyo wengi wakaweza kuja na wakawa wanafuata Yesu. Na wakati wengi walikuwa na hali kama ile, Biblia inatueleza ya kwamba pana hali fulani ambayo ilikuja, kwa maana umati wa watu ulikuwa unawafuata wengi. Watu walikuwa wanaenenda kutoka asubuhi mpaka jioni. Na katika mahali hapa ambapo tumesoma, Biblia inasema ya kwamba baada hii Yesu akaenda katika mlimani iliyokuwa ni mazoea yake kuenenda kuomba na hata pia kufundisha. Na wakati ule walikuwa pamoja na wanafunzi wake, na umati wa watu wengi wakaweza kuwa wanakuja na hata pia kumfuata. Na walipokuwa wameenda pale, pakawa ya kwamba masaa yalikuwa ameenda, na kwa sababu ya haja na kiu kuu ambayo ilikuwa na watu, hawakuwa wamejipanga ya kwamba tukienda kumfuata huyu Yesu, pengine inatupasa tubebe chakula chetu cha mchana au chakula chetu cha wasafu fulani, kwa sababu hawakuwa wanajua muda Vile ulivyokuwa. Na wakati ule njaa kama inavyokuwa kawaida iliweza kuwapata hao watu wote ambao walikuwa wamefuata Yesu. Na ninajaribu kufikiria watu 5,000 na hao ni wazee peke yake, hawakuhesabiwa akina mama ambao walikuwa mahali pale, hapakuhesabiwa watoto ambao walikuwa mahali pale, lakini wazee ambao walihesabika wanaume walikuwa ni 5,000. Kwa hivyo naona ya kwamba katika hali ya kawaida, hata katika makanisani mwetu, wazee wanachukua asilimia mia fulani katika kanisa, wamama pia wanachukua asilimia fulani ambao ni nyingi kiasi kuliko wanaume, na pia watoto pia wanachukua kiasi fulani zaidi pia ya wakina mama. Na kwa hivyo hata kama hawa walikuwa wameenda kule mlimani, naamini ya kwamba walikuwa na akina mama, naamini ya kwamba walikuwa na watoto, na hawa pia wazee wanaume ambao walikuwa ni 5,000. Kwa hivyo naona ya kwamba huenda palikuwa na zaidi ya watu 15,000 kuendelea juu kulingana na fikira zangu. Na wakati ule njaa kama vile inavyopata mtu yeyote yule iliwapata wale wanafunzi, lakini kiu ambayo ilikuwa ndani yao ya kusikiliza ujumbe na neno la Mungu ilikuwa inawasukuma na haingeweza kuwaruhusu waweze kujitayarisha kiasi ya kwamba wakionekana kwamba njaa inaweza kuja. Na Biblia inasema Yesu alipotazama hawa watu wote, ndani yake akawahurumia, na akaona ya kwamba hata kama nitakuwa nikiwalisha na neno, hata kama huenda nitatenda miujiza, kunayo jambo ambalo linaweza kuja na linaweza kuwatatiza watu hawa. Na kwa hivyo akajua hawa watu wako na njaa. Na Yesu akamgeukia mmoja wa wanafunzi wake ambaye alikuwa anaitwa Filipo, na akamwambia, hawa watu wanahitaji chakula, wape chakula. Naye Filipo akawaangalia kwa mshangao na akasema ya kwamba hata hapa hatuna duka, hakuna mahali tunaweza kununua chakula, na hata chakula ambayo pengine wanaweza kutosha hao watu ni chakula ambacho kinahitaji fedha nyingi kama vile imeandikika hapa. Naye Biblia inasema ya kwamba mmoja wa huyu pia wanafunzi wake ambaye alikuwa anaitwa Andrea, yale ndugu yake Simoni, naye akasema ya kwamba hapa kuna kijana mmoja ambaye anaye mikate miwili na ana mikate miwili, ana mikate mitano na pia ana samaki wawili. Na wakati Yesu aliposikia jambo hilo, yule kijana, sijui ni kitu gani ambacho kilimshika huyu kijana. Wakati wazee wa mama na wengine walikuwa wameambatana na Yesu, yeye huyu kijana katika ujana wake, yeye akachukua mikate mitano na pia samaki wawili, pengine katika mkoba wake, na ndani yake pengine alikuwa amesema ya kwamba mimi, kwa sababu najua ya kwamba Yesu anatoka kutoka mji huu kwenda ule mwingine, na watu hao pengine ni wengi, na mimi najua mimi ni kijana na sitaweza kupata chakula, nitajibebea chakula yangu ili kwamba hii chakula yangu itanisaidia wakati wa hoja utakapofika. Na kwa hivyo yeye akaweka chakula chake akijua ya kwamba wakati mahubiri inapoendelea, wakati miujiza inavyotendwa, mimi concentration yangu au kufuatilia mafundisho haitatatizika kwa sababu ya njaa ambayo inaweza kuwa ni ya kawaida na kushika kila mtu, kwa sababu njaa inashika tajiri, njaa inashika maskini, njaa inashika yule mgonjwa na yule ambaye ni mzima, njaa inashika watu wote kwa usawa. Na kwa hivyo akajua ya kwamba mimi lazima nijibebee kile ambacho kitakachonisaidia wakati njaa itakapokuja. Na kwa hivyo yeye akajibebea chakula chake. Yesu alipojiambiwa ya kwamba pana kijana hapa ambaye ana mikate mitano na samaki wawili, akaamuru ya kwamba watu wote waketi chini. Palikuwa na kiwanja kikubwa na nyasi ilikuwa nyingi, na wote wakaketi chini. Na Yesu alipochukua ile mikate akashukuru Mungu na akaweza kupatiana ile mikate, wanafunzi wakapatiana na pia samaki. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya watu wale wote kula na kushiba, wote walipokula na kushiba, Biblia inasema ya kwamba katika mstari huu wa 12, when they had all had enough to eat, he said to his disciples, gather the pieces that are left over, let nothing be wasted. Bwana asifiwe. Ya kwamba baada wote kushiba, akaamuru wanafunzi wake na akawaambia kulingana vile hali vile ilivyo, basi Okoteni yale ambayo ilibaki, mabaki ya chakula yote ichukuliwe, kwa sababu haipasi kupoteza kitu chochote kile ambacho kimebaki, maana kile ambacho kimebaki kimetokana hazina ambayo ilikuwa na kijana huyu mdogo. Bwana asifiwe. Kuna huyu kijana mdogo ambaye alikuwa mahali pale, na yeye alikuwa amepatiwa kila amechukua chakula chake cha kusaidia ili kwamba njaa isije ikamwangamiza. Asubuhi ya leo nataka kushiriki kifupi kuhusu ya kwamba wewe na mimi we have a potential in us. Tuna kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kile ambacho kinahitajika kuhusika wakati wa hoja ufikapo. Bwana asifiwe. Na ndiposa hata Paulo alipokuwa akiandikia Timotheo, kwa Timotheo wa pili mstari wa pili mlango wa pili na mstari wa 20 hapo alikuwa anamwambia ya kwamba katika nyumba kubwa havimo tu vyombo vya dhahabu au za fedha, lakini kuna zile ambazo ni za udongo, na hizi vyombo zote zinatumika katika nyumba kwa ajili au kulingana na mapenzi ya mwenye nyumba ile. Bwana asifiwe. Na nataka kusema ya kwamba wewe na mimi tu vyombo katika nyumba ya Mungu. Wewe na mimi Mungu anataka kutuhudumia katika njia moja au nyingine, kwa sababu haja zitakujia katika maisha mwetu, na wakati hoja zinapokukuja, Mungu amekuweka pale kwa sababu there is potential in you through which God wants to make use of. Nataka kusema ya kwamba wakati wowote panao haja ambayo inainuka, Mungu anatazamia wewe uweze kutumika kulingana na kile ambacho ameweka ndani yako, ili upate kubadilisha hali ambayo iliyoko, na anakutazamia ya kwamba yeye aweze kuongeza, to multiply that which is in you. Bwana asifiwe. Whenever time and need arises, wakati wote pana hitaji ambayo inainuka miongoni mwa watu wa Mungu au miongoni mwa hali fulani ambayo inainuka, Mungu anataka wewe uweze kubadilisha hali ile ambayo iliyo mahali pale, hivi kama vile huyu kijana katika mikate yake mitano na samaki wawili alibadilisha hali ambayo ilikuwa mahali pale. Njaa lazima ikute watu, sisi tutakutwa na njaa, hali lazima itakujia. Korona kama hii imekuja, magonjwa mengine yalikuja. Tulikuwa na wakati fulani palikuwa na ile tulikuwa tunaita virusi za SARS, zingine kwa upande wa Zaire, Zimbabwe huko palikuwa na magonjwa mengine. Lakini nataka kusema hivi, hali yoyote ambayo inaweza kuinukia, iwe ni katika maisha yako binafsi, iwe ni katika kampuni yako, iwe ni katika jamii zenu, iwe ni katika kanisani, hali zitainuka, mawimbi yatainuka, hali fulani zitakuinuka na kutawanya na kusababisha hali ambayo sio nzuri. Na katika hali ile Mungu ameweka mtu, Mungu ameweka kuwa mtu pale, amekuweka pale, na kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, God wants to activate it. Mungu anataka kukitumia to activate that which is in you, ili iweze kuwa suluhisho kwa hali ambayo iko mahali pale, ili kwamba wale walio mahali pale Mungu aweze kuwasibisha katika hiyo hoja zao ambazo wako nazo. Yule kijana alikuwa mahali pale, alikuwa na samaki wawili tu na mikate mitano. Wengine hawakuwa wanajua vile wa kufanya. Filipo anasema, Bwana, hata nusu mwaka, mshahara wa mwaka wa nusu mwaka hawezi kutosheleza hawa watu wote. Lakini Andrea akawa mahali pale, na pengine katika ushangaa kwake alikatazama kana kijana katika mkopo wake alikuwa na samaki na pia alikuwa na mkate. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba lazima sisi tutayarishe hali ndani yetu ili ya kwamba Mungu aweze kumultiply, to activate that which is in you. Kuna watu wengi ambao wanahitajika kuinuliwa. Kuna watu wengi ambao wanahitajika kutiwa moyo wakati kama huu. Kuna watu wengi wengi ambao pengine wanaugua katika njia moja au nyingine. Wewe na mimi Mungu amemfanya, kuna kitu ndani yako na lazima wewe ucreate an environment ili kwamba Mungu aweze kukutumia wewe, kwa sababu there is a potential in you. Bwana asifiwe. You are not nobody. You are somebody in the house of God. Bwana asifiwe. Huenda pengine sijawahi kufikiria siku moja kama naweza kuwa MCA. Na sijui kama naweza kuwa. Sijui kama ndugu yangu naweza kuwa member of parliament. Huenda pengine sijui.
Lakini pengine unaweza kuwa ni mtu ambaye hata pengine sijui kama pengine Ben kwa familia yenu unaweza kuwa spokesman of your family, sijui. Lakini hata kama katika ulimwengu huu huenda ikawa pengine haujajulikana, before the eyes of God you are somebody. There is potential in you. You can change the environment around you. Na Mungu anaweza kutumia wewe ukiwa mtoto wa Mungu, wewe ukiwa umeokoka, the environment around you, if there is a need, it's only God who can be able to activate it, having known that you are able, that you are there and God can make use of you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba wakati wote hoja inapoinuka, Mungu ameweka kitu ndani yako. Ndugu yangu Ben, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, na kile Mungu ameweka ndani yako, God is able to activate it to meet the need of those people around you. Bwana asifiwe. Kama vile huyu kijana alivyokuwa. Jambo lingine ni kwamba Biblia inasema tunaambiwa ya kwamba katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa 6 hapo na kuendelea na mpaka wa 8, Biblia inasema vizuri ya kwamba that God has given the gifts unto men. God has given different gifts unto men. Na kwa hivyo Mungu amepatiana karama kwa watu tofauti. Na kwa hivyo Mungu ameweka kitu ndani yako ili kwamba kile ambacho ameweka ndani yako anataka kiweze kuwa kina supplement kile kingine ambacho Mungu amepatia wale wengine. Bwana asifiwe. Hata kama huyu kijana alikuwa na samaki hawa wawili na mikate mitano, kwa uwezo wake hakuna kitu angeweza kufanya, lakini because God is a multiplier, God is the one who gives increase. God is the one who gives the increase to satisfy the needs of those people who wait upon him. Ile karama ambayo iko ndani yako, Mungu ataweza kuitumia ili kwamba waweze kuweza kutosheleza mahitaji ya wengine ambao walio karibu na wewe. Jambo lingine ambalo mimi nitaka kusema ni ya kwamba Mungu anatazamia uaminifu ambao wewe uko nao. Kwa sababu there is a potential in you that we should be faithful to the opportunity we have been given. We must be faithful to the opportunity that God has given us. Huyu kijana hata kama hangejua, wengine wanafunzi hawakuwa na uwezo kama huo, but the potential that this young man had, wakati Andrea alimwambia ya kwamba alimwambia hebu pengine nione nini uko nacho. Sijui kama alimuuliza hivyo. Sijui kama kijana alisema ya kwamba nimesikia Yesu amesema ya kwamba watu walishwe, lakini kwangu mimi nina mikate mitano tu na samaki wawili. Sijui kama pengine walikuwa na hali ya kusemezana, lakini katika hali hiyo pengine huyu kijana hasijui, alimwambia Andrea, situgawane na wewe hii, nikupatie mkate moja, kipande kimoja na yule mwingine. Katika hali ile, the boy, the young boy had a potential and he was very faithful to expose that which was in him, and that is what prompted Jesus to multiply. Bwana asifiwe. Initially, Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alimwambia Filipo afanye hivyo, lakini ndani yake Yesu alijua atafanya nini. Kwa hivyo already Yesu alijua nani alikuwa na mikate, Yesu alijua nani ambaye atakayetumikwa, Yesu alijua there was somebody in the meeting who had a potential to satisfy the need that was arising. Na kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba wewe na mimi tukiwa katika nyumba ya Mungu, Mungu anataka wewe uwe mwaminifu katika maeneo ambayo Mungu anataka wewe usike, katika aidha familia yako, aidha katika nyumba yako, aidha katika mahali pa kazi, aidha katika nyumba ya Mungu. You must be faithful to that which God has put in you. You have a potential and God is calling you and me to be faithful. Biblia inasema hivi katika Mathayo mlango wa 25 na mstari wa 15. Biblia inasema hivi, wakati Yesu alipokuwa akiendelea kufundisha, alisema ya kwamba na ufalme wa Mungu akaufananisha kwa mtu mmoja ambaye alienenda na akaenda nchi ya mbali, na alijua ya kwamba atarudi, na akawa na wanafunzi wake au mitume wake au waaminifu wake watatu, na kila mmoja wao aliwajua vizuri na aliwafahamu vizuri, alijua utendakazi wao, alikuwa anajua kwamba nikifanyia hivi huyu atafanya, nikimwambia huyu anende anaenenda. Na mmoja akampatia talanta 5, mwingine akampatia 3, na mwingine akampatia 1. Biblia Inasema vizuri, each according to his own ability, kila mtu kulingana na uwezo wake. Kwa hivyo gharama au potential ambayo iko ndani yako, Mungu amekupatia kulingana na uwezo wako. Ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, Mungu ameweka kulingana na vile Mungu anatarajia wewe uwe mwaminifu kuutekeleza. Mimi hata nikipatiwa drum set hii nipige, mimi nafurahia vile wanapiga ati karakata, na napenda hiyo sana. Gitaa mimi nilijaribu hata nikaombewa, na wakati nilipokuwa nikijifundisha vidole vyangu makucha yangu yakaumia sana, na nikasema sioni kama hapa hata nikiombewa uwepo huo, hii anointing ya gitaa imenishinda, na nikainua mikono juu. Lakini napoona hawa watu wa keyboard, hata mwingine anafunga macho, hajui hata anauza wapi na wapi, lakini wimbo unaendelea unaendelea, na hata amefunga macho. Nasema si hii jamani ni miujiza ama? Basi katika hali hiyo kila mtu amepatiwa a certain potential, na Mungu anajua ya kwamba that potential that is in you, God expects you to make use of it. As he activates it, you must be faithful to that opportunity. Kwa hivyo Bwana huyu akajua ya kwamba nikiwapatia hawa karamu kulingana na uwezo wao, what they are going to deliver. God expects you to deliver that which he has entrusted in you. Bwana asifiwe. Ukiniambia nipige hii keyboard, nakwambia itafashaa, ibada itafashaa. Kwa sababu mimi hii sijui kabisa. Lakini ukiniambia jambo pengine ambalo Mungu ameweka ndani yangu, I will be able to deliver. Nitaweza kufanya hivyo kwa sababu Mungu ataiactivate ndani yangu, kwa sababu Mungu ameweka wazi ndani yangu. And whatever God has put in you, it is so clear in you. Hawezi kubahatisha, huwezi kusema ya kwamba mimi siji hivi, lakini Mungu ameweka ndani yako na nataka wewe uwe mwaminifu kwa kile ambacho ameweka ndani yako. God wants you to be faithful to that potential which is in you. Kwa hivyo hawa wakasema ya kwamba tutaenenda na kufanya. Mmoja akanenda mara moja na kaanza kazi according to his ability. Wa pili akachukua zake tatu to according to his ability. Lakini yule wa tatu akasema ya kwamba hata kama bwana wangu anajua ya kwamba I'm able to do this, he chose not to maximize his potential. He chose not to maximize his potential. Kwa hivyo wakati Mungu ametupatia karama ndani yetu, tunaweza kushangilia tuseme ya kwamba tunakushukuru Mungu, ninaweza kufanya hili na hili lingine. Lakini kama hautatumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, ambacho Mungu anataka kuiactivate ajitukuze, ambacho Mungu ameweka ndani yako ili uweze kutumika to meet the needs of those who are around you, na ukose kukitumia, Biblia inasema ya kwamba kama huyu bwana aliporudi, badala ya kumtukuza huyu watatu, yeye aliangamizwa. In every potential that God has given you, there is always an expiry date. Bwana asifiwe. Unajua katika duka nyingi ukienda au katika hospitali mahali tunafanya, dawa zote ambazo tunazozitumia zimeandikwa the date of manufacture, the batch number na pia the expiry date. Bwana asifiwe. Na vitu vingine ambazo pengine wale wanauza vitu ambao ni fragile wanatutumia kwa zimeandikwa kwa hiyo box, baada ya kuwa packed ndani zinapakiwa vizuri, alafu zinafanya nini? Zinawekwa ishara moja imeenda juu hivi, anaro ya kwenda juu, wanasema handle with care this side up. Inamaanisha namna gani? Iwekwe vizuri na zote zizinamishwe, lakini ziangaliwe. So in every potential that God has given you, God has given you a certain potential for you to make use of it for a certain period of time. Bwana asifiwe. God will not give you a certain potential to work, to be with it forever and ever. Lakini kuna ile karama Mungu ameweka ndani yako, kuna ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako ili kwamba upate kutumika for a specific period of time. If you fail to make use of that potential that is in you, Mungu ataweza kuiondoa na aweze kufanya mwingine aweze kutumika, kwa sababu kazi ya Mungu haitasimama kwa sababu wewe umefanya mikono yako kuwa milegevu. Bwana tusaidie. Na hivyo ndivyo ambavyo imefanyika. Elisha mtu wa Mungu, au tuanze na Elisha mtu wa Mungu, alipoenenda akamkuta huyu mjane, Ambaye kwa sababu ya njaa ambayo ilikuweko wakati ule, akamkuta huyu mama ambaye alikuwa ni mjane, na huyu mama wa kule Sarefathi alipomkuta alikuwa anaokota kuni, na Elija mtumishi wa Mungu akamwambia, ninajua kwa uhakika kuna njaa, ninajua hata pengine kile ambacho nacho sitakutosha, lakini nakuomba enenda ukaniletee mkate, enenda ukaniletee maji ya kunywa. Na kwa sababu maji haikuwa inamgharimu mtu yeyote kitu, akakimbia. Alipokuwa njiani akienda, akamwambia simama, enenda na ukaniletee mkate. Huyu mama mjane akajua ya kwamba hakuwa na kingine, but although kulikuwa na njaa, although hapakuwa na wingi wa vyakula, although palikuwa na indicator zote ya kwamba hii hali ingeendelea, na yeye hakuwa anajua afanye nini, akajua ya kwamba I have a potential in me, kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu, na I will be faithful to what a man of God tells me. Bwana asifiwe. Hatujui pengine hii korona itaendelea upande kwa muda gani. Tunamwamini Mungu ya kwamba itaisha. Tunamwamini Mungu ya kwamba maisha itaendelea kawaida. Na pengine katika hali ile ya Elijah na huyu mjane Zarefani, pengine ilikuwa hali kama ambayo tulionayo wakati kama huu. Na katika hali ile mtumishi wa Mungu akamwambia, basi nenda uniletee kipande cha mkate, upike uniletee, mimi kwanza nile. Na wakati ule sijui mawazo ambayo iliyokuwa ndani ya huyu mama, kwa sababu alisema ya kwamba Bwana wangu, nina kaunga kadogo tu ambao natazamia niweze kupika leo, mimi na mwana wangu tule. Baada ya kula hicho hatuna kingine chakula, basi tufe. Lakini mtumishi wa Mungu alikuwa na jambo, na akamwambia enenda ufanye hivyo, maana hivi ndivyo Bwana asema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye mwanamke yule alikuwa mwaminifu, kwa sababu kulikuwa na kitu ndani yake ambacho kilichokuwa kimewekwa na Mungu. So God activated. God na Mungu akaangalia uaminifu wa huyu mama. Na kwa hivyo hata wewe na mimi, kwa sababu Mungu ameweka wazi mambo ambayo yaliyo katika maisha mwetu, ni vyema sisi kujua ya kwamba lazima tuwe waaminifu kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, ili Mungu aweze kukitumia. Pia Elisha mtumishi wa Mungu alipoenenda akakuta mjane mwingine ambaye alikuwa ni mtumishi wa ni mmoja ambao alikuwa anatumika katika nyumba ya Mungu. Yeye alikuwa ni mke wa mmoja wa manabii, na alikuwa manabii, mume wake alikuwa ameaga, naye alikuwa na ndeni. Hoja ni nyingi wapendwa, Bwana asifiwe. Kama vile kijana alikuwa mahali pale, njaa ilikuwa inauma watu wengi. Huyu naye mama alikuwa mahali pale, alikuwa na miradi sijui alikuwa anafanya, alikuwa na hoja mahali fulani hangeweza, na akamwendea mtu wa watu na akamwambia kwamba unikopeshe pesa hizi, bwana wangu ataweza kulipa. Au bwana huyo kaenenda, na alikuwa ni mtu wa Mungu, akaokopa pesa na akaokopa hizo mali na akaendelea kufanya biashara. Lakini kabla hajaweza kutimiza wajibu ule, wakati wake wa kwenda ukafika, hoja ikaingia katika ile boma. Mwenye pesa akaja akasema ya kwamba unilipe leo, na kama si leo ni leo hii. Kama hutanilipa basi ninalo jambo, nitaofa solution. Usisumbuke sana mama, si uko na watoto wawili? Basi leta hawa watoto. Alipochukua hawa, mama aliposikia hiyo jambo hilo, kwa mama kuona akipatiana watoto wake ni uchungu mwingi. Na kwa hivyo yeye mtu wa Mungu alipomjia Elisha akamwambia hali kama ile, na yule mtumishi wa Mungu alimuuliza huyu mama, je, uko na nini? Na akamwambia sina kitu bwana wangu, lakini nilicho nacho ni mafuta kidogo tu. Na akamwambia enenda katika nyumba yako, enenda kwa jirani, omba vitu vya kuweka ile mafuta. Na baada ya hiyo muujiza ukatendwa. She was faithful. Yeye hakuficha, lakini alikuwa mwaminifu kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Nataka kusema pia ya kwamba every person has God's given assignment. Kila mtu has God's given assignment. Every person has a potential. You have a God's given assignment. Kama wewe na kama mimi, we have God's given assignment. Na ukisoma katika Biblia inasema hivi, Musa mtumishi wa Mungu alipoitwa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Uwezo wa kusema, alikuwa ni kigugumizi. Lakini Mungu, he gave him an assignment to accomplish. Bwana asifiwe. Wewe na mimi wakati katika nyumba ya Mungu, we have been given God's given assignment to accomplish. Haukuja katika kanisa hili tu kuketi chini na kusikiliza na kuenda nyumbani. You have a certain responsibility in this church. You have a certain responsibility in the place of worship where you go. Sio kwenda tu kuketi chini na kusikiliza na kusema nimesikia nime. Yet God has given you a certain assignment for you to accomplish. Hata katika nyumbani mwenu, katika jamii yenu kubwa au ile ndogo, wewe ambao uliyezaliwa katika ile nyumba, wewe sio mtoto tu by the virtue of being born in that family. No. Mungu alikuweka mahali pale, na inahitajika wewe ujue ya kwamba ukiwa katika jamii na familia yenu, pana responsibility zako mahali pale. Lazima ujue unajukumika katika maisha ya wazazi wako. Lazima ujue unajukumika katika maisha ya wale ambao umezaliwa pamoja na wao. Wakati mambo haiendi sawa na wewe umeokoka, you are an eye kuangalia mambo kama haya. Ni jambo gani naweza kufanya katika familia yangu? Ni jambo gani ambalo Mungu anataka kufanya? Because God has given you his own assignment to accomplish in your family. Bwana asifiwe. Sio mambo kuharibika tu na ukasema ya kwamba ni wao, tabia yao ni hiyo, wanakunywa pombe ni shauri yao. Hapana, wewe Mungu amekuweka katika jamii na familia yako ili kwamba panapokuwa na haja kama ile ilikuwa wakati wa kijana yule, njaa ikaja, huenda ikawa kuna njaa katika familia yako, huenda ikawa njaa katika kazi yako, huenda ikawa kuna njaa katika biashara yako, huenda kuna njaa kama tulionayo katika nchi yetu ya Kenya na ulimwenguni kote kwa jumla. Lakini katika hali kama hii na njaa kama hii ambayo tulionayo, sio wakati wako na sio wakati wa Mungu tu kuangalia tu na kusema he he na watu wanakufa, he he na ugonjwa huu ni gani. Lakini katika hali ile ni wewe kujua ya kwamba you have a God's given assignment ambayo unahitajika kujitenga na hata kumwambia Mungu jambo na kuchukua nafasi yako na kutilia mkazo yale ambayo ni mazuri, ili kwamba you be able to accomplish God's assignment that God has given you at such a time like this. Bwana asifiwe. Musa akaitwa, na wakati Musa aliitwa akaulizwa uko na nini? Because he was given God's assignment, akaambiwa niko na fimbo, na kile alichokuwa nacho ndicho ambacho alichokitumia. Therefore you and me, we have God's assignment. Na wakati tunapojua hiyo, then we are going to be faithful to accomplish that assignment. Kwa sababu si assignment ya kujipatia, si assignment ya kushindana, lakini kile Mungu ameweka ndani yako ili uweze kukitumia. Na jambo lingine ni ya kwamba the willingness to serve God is what God honors. The willingness in you, ule utayari ndani yako, shauku iliyo ndani yako, au ikiwa mapenzi ya kufanya kile ambacho Mungu anataka kifanywe kilicho ndani yako, that is what God honors. Bwana asifiwe. Musa alikuwa pale na akaulizwa ni nini uko nacho? Akasema ni fimbo niko mkononi. And God manifested his power in what Moses had. Bwana asifiwe. God manifested his power in the little oil that this woman, this widow of a prophet had. God multiplied and honored the little that this widow servant had. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wapendwa, nataka kusema ya kwamba God is always willing. The willingness to serve God is what God honors in you. Huyu kijana alikuwa na samaki wawili tu peke yake na mikate mitano. The willingness of this boy to hand over the 5 loaves of bread and 2 fish is what God honored, and that's what God multiplied. Bwana asifiwe. You have something in you. There is a desire within you. If you are willing to be available, then God will honor your availability. Bwana asifiwe. God will honor your availability. Many a times tunasema ya kwamba mpe mtoto mdogo kitu, mpe switi mbili au tatu, au mkate au chochote kile mtoto apendacho, halafu mwambie baba au mami, si unipatie. The small boy or a small girl Atakataa kwa sababu ataona ya kwamba I don't want to let go that which I value so much at such a time as this. Lakini remember, huyu mtoto hakuwa anaweza kujipatia. Lakini nataka kusema ya kwamba the willingness in you, the willingness in me to be available in the service of God is what God honors. So sijui how you are willing to serve God. Hapa kanisani au mahali pengine pale. Wakati mwingine mchungaji alisema wakati mmoja, tunataka walimu wa Sunday school, tunataka wale wa kujitolea kufanya jambo hili na hili lingine. Na pengine wewe unaweza kuangalia uone ya kwamba mimi ni mdhaifu. Yule kijana, he was never put in any other place, lakini was put at a certain time. Yeye alikuwa hangeonekana, lakini deep within himself he had the willingness to share what he had. Na that which he had, God honors. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba the willingness in you to serve the Lord, God is going to activate that which is in you, which he has put in you already, which he knows that is in you. And your willingness to make use of it is what God is going to honor. Bwana asifiwe. Today, still God is still asking, whom am I going to send? The Bible says that when King Uzziah died, Isaiah, the Bible says he saw the Lord. And it is written down there, ukisoma Isaiah chapter 6, verse 1, kuendelea, kuendelea. And verse 8, the Bible inasema ya kwamba, who am I going to send? And Isaiah was there. And he said, here I am, Lord, send me. Bwana asifiwe. He himself, he knew there was a potential in him. He knew there was something in him. And he was willing to say, here I am, Lord, send me, I will go. And the Bible clearly says, kama vile Yesu alikuwa anafundisha, akasema ya kwamba the harvest is ready. Ask the Lord of the harvest to send more laborers. The same calling still stands today. Ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kufanywa, na Mungu anauliza, je, ni nani ambaye nitakayetuma? Je, ni nani ambaye nina samaki watano, wawili? Je, ni nani ambaye aliye na mikate mitano? Na kwa hivyo wewe ambao unanisikiliza kutoka nyumbani, wewe unanisikiliza mahali uliko, wewe ambao uliye mahali hapa, wewe unaweza kuwa kijana yule mdogo na unaweza kuwa na kile ambacho Mungu ataenda kuactivate. And that which God is going to activate, if you remain faithful, if you are willing, God is going to manifest his power in you.